Naitwa Banana Zorro aka Tompo, unatazama Geita TV kwa habari mbalimbali za burudani, za michezo na habari za uhakika kabisa. Tazama Geita TV, Banana Zorro aka Tompo, muziki ya muziki continue. Amisi ndani na Mpoto kwanza. Kwanza Mpoto sifanye naye kazi kwanza. Tapeli sidili naye, achana naye. Tuende tuongee mambo mengine.
Nini kitokea pengine mpaka mkaachana na Mbosso?
Achana naye, sitaki kuongea naye. Sitaki kumuongelea, tuongelee mambo ya msingi.
Okay. Na pengine sasa mwaka unaenda kuisha sasa, na labda sasa wadau na wapenzi wa nyimbo za Banana Zorro labda pengine wategemee vitu gani vizuri zaidi kwa mwaka unaokuja?
Muziki tumejipanga vizuri, kuna kazi nyingi, kuna Young Killer tumefanya naye kazi, maproducer wengi, kuna C9 umenisoma, kuna Lamar, kuna Allen Mapigo, kuna vitu vikubwa vingi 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 sana. Yeah.
Wewe ni mkongwe sasa hivi, pia damu changa hizi kwenye Bongo Flava zinakupa changamoto gani? Maana sasa watu wengi sana wanaingia kwenye Bongo Flava, vijana wengi wanaingia kule.
Bongo Flava kila siku imekuwa na changamoto miaka yote, umenisoma. Sema sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu, biashara imekuwa. Biashara imekuwa. Imekuwa kubwa sana, na hiyo ndio jambo la msingi. Yaani imekuwa kwa maana kwamba tulipoitaka kuwa ndio ilipo na inazidi kukua kila siku. Kwa hiyo changamoto zilizokuwepo ni kwamba lazima ufanye vitu professional. Umenisoma bwana. Ndio maana umeona sasa hivi tunafanya kazi, japokuwa si wenyewe ni watunzi, tuna watunzi wengine, waandishi wengine, Young Blood kama hivi. Wanasaidia vitu vingi kwenda katika kufocus kitu gani unataka. Kwa sababu sasa hivi unajua hatua tulofikia sio tu kwamba unajua kuimba. Kwa hiyo unajua kuimba ndo nini? Umesoma bwana. Unatakiwa kujua sawa, unajua, lakini uwe na mipango kuifikisha talent mbele. Yeah.
Watu wengi sasa wanashangaa familia yenu kwa upande wa muziki, baba, wewe, dada, hili koje hili pengine hili huwa mnalichoweka kwenye jamii yao.
Ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unajua kipaji ni kipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana unapokuwa mbeo una kipaji, maana una kitu maalum ambacho sio kila mtu anaweza kukifanya. Kama unaweza kutangaza, na mimi ukinipa hapa nitangaze naweza kapiga manjegeka tu mwanzo hadi mwisho.
Na labda sasa mwisho kabisa, labda ni msanii ambaye unamkubali, awe mkongwe kama wewe au pia mda mchanga, mtu ambaye kwa kweli ukisikia nyimbo zake unapata kweli kama huyu jamaa kweli kaimba.
Beka namuelewa, Beka namuelewa, Steve R&B naelewa, vijana wengi. Kuna watu wengi wanafanya vizuri sana. Yeah.
Okay. Labda sasa mwisho kwa vijana na jamii kwa ujumla na wadau kama kioo cha jamii, pengine hasa kuhusiana na madawa haya na mambo mengine ya kufanana haya.
Jipende, tumuombe Mungu atuongoze, tukae mbali kabisa na unga na mihadarati ya namna yoyote, kwa sababu unga wanakuambia uonjwi wala ujaribiwi. Yaani ukijaribu ukionja ndo kitu kitu. So tumuombe Mungu atusaidie tuendelee kuwa katika mstari ulio sahihi. Na tunamuomba Mungu pia awasaidie ambao wameteleza warudi kukaa sawa sawa, kwa sababu haipendezi kama ukiwa safi jamii yote iliyokuzunguka ikawa iko sawa. Yeah.
Asante sana sana.
Yeah.
Asante sana.
Asante sana my brother Geita TV. Oh yeah.
Hebu kweli hebu tupige na jingo bwana Banana Zorro hapo, natazama Geita TV online hivi ni kwa habari mbalimbali za kiasi.
Hey, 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 hey. Naitwa Banana Zorro aka Tompo, unatazama Geita TV kwa habari mbalimbali za burudani, za michezo na habari za uhakika kabisa. Tazama Geita TV. Banana Zorro aka Tompo, muziki ya muziki continue.